Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV Online? Mimi naitwa Gatopas DR Mr. Kabrandi Kadogo. Upande wa kulia nipo na Shoba Shoba. Najua tunamfahamu msanii wa Vibration Music. Bana, nimepata nafasi nikamkuta yupo location, nikashindwa kuelewa vipi wanashoot ngoma mwisho wa mwaka, funga mwaka ama vipi. Nataka nipige ma story. This is Sadi TV, endelea kukaza muda wako kwenye Sadi TV zidi kupata update kila itwayo leo. Tuondoke duniani chao. Ni aje bwana mkuu?
Fresh.
Kama kawa kaka.
Ududu.
Asubuhi leo umeamkaje kwa Shoba?
Unyama tu ududu mle mle.
Au sio? Watu wa piano piano nini?
Kawaida.
Manaija.
Nigeria au Vibrations?
Ah, unajua mfumo wenu na wanaja kama mnaendana endana, nini mnafananiana hivi.
Sema ni watu ndio wanaongea.
Yeah. Yeah, watu wanaongea.
Yeah.
Lakini hapo ni style yenu Vibration.
Yeah, ni style ya Vibration zaidi.
Yeah, au sio? Nimekuwa hapo location, sijui kama shoot ngoma gani.
Ya tunashuti ngoma nafikiri ni remix ya jamaa fulani anaitwa Mick Jedi.
Yeah. Mick Jedi. Yeah, official video ama visual video?
Official video.
Official video. Mpo na director nani?
Na Spy.
Spy Mkorofi.
Yeah.
Ai, kwa nini unapenda kufanya kazi sana na Spy?
Kuhusu masuala ya video ni umuulize Mick Jedi kwa sababu yeye mwenyewe ndo ametupeleka kwa director, mwende kwa director fulani, kila kitu tushamalizana naye.
Mick Jedi. Yeah. Yeah.
Sio kazi yetu ni kushuti tu.
Au sio?
Yeah.
Achana kwanza na kazi ya Mick Jedi. Kuna kazi nyingi ambazo mshafanya na Spy sana, nyingi sana.
Ya Spy tumefanya kazi nyingi lakini sio nyingi sana kivile, japokuwa zote nyingi za kwake, lakini kuna nyingine pale tumefanya Raban.
Yeah. Au sio?
Hata mbeleni huko hatuwezi fanya na Spy. Yaani tutatofautisha tu.
No. Moja wapo nimeona mshafanya na Spy na Raba, ni watu wawili, lakini mtu ambaye ameshoot video nyingi sasa Vibration ni Spy.
Ya Spy tumefanya kazi nyingi sana, najua hiyo tu watu wanajua kwa lakini
Kazi nyingi sana. Yeah. Sababisho ni nini sana? Maana kuna kipindi nishakuuliza tena sababisho, mkasema kuwa hapana, bado tunaanza nini, tunatafuta jina nini, nikasema haya jina lishapatikana sasa hivi, brand kali. Nataka nifahamu sababisho wa kufanya kazi nyingi sana na Spy ni nini?
nafikiri kipindi hicho tulikujibu tukakwambia like Spy, kwanza Spy mwenyewe ilikuwa ni familia sana.
Familia tena manager kabla ya Vibration.
Kabla meneja kila kitu nini.
Yeah.
Ila sasa hivi hatujashoot, hakuna video ambayo tumeifanya sisi. Kwa hiyo tukifanya video ndio utatuuliza kwa nini mmefanya tena na Spy? Kwa sababu hii hapa sio video yetu.
Sio video yenu. Lakini level style ilikuwa ni Spy. Maana tukiangalia hata video ya mwisho yenyewe kufanya ilikuwa ni Mustafa Visual Visa amefanya na director Dozi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na ndio na ngoma ya mwisho ambayo tumefanya pale.
Oho. Au sio? Nimekuona location imesema kuwa unafanya unakuja kushoot collaboration kama sijakosea. Yeah. Vipi kuhusiana na labda ngoma funga mwaka bado hujaandaa ama vipi?
Ngoma ya funga mwaka ipo na ipo mezani sasa hivi, ipo mezani na tayari challenges zipo mezani kwa ni kumaliza tu hapa shooting nini, harakati za bwana ziishe, afu tuachie chupa moja kwa moja.
Yeah. Ipo mezani. Kwa mjaanza hata na challenge ama coming soon nini?
Nafikiri itakuwa ni kuanza kupromote kazi, ni challenge, tuna promote challenge kidogo afu ndo tunaachia audio.
Yeah. Yeah. Unaachia audio.
Yeah.
Inaenda kwa mfumo gani? Piano ile ile ama vipi? Ama singeli? Maana sijui kuna Vibration nimeimba singeli.
Yes, unajua mwisho wa mwaka huko, mwisho wa mwaka watu wanatakiwa vaibike bro.
Wavaibuke au sio?
Yeah, vaibike ko.
Hata singeli unaweza kavaibuka na sasa nataka ninaifahamu ni style gani?
Nafikiri ni mapiano.
Piano.
Alafu piano ambayo haijazoeleka ni tofauti sana.
Yeah.
Ni ngumu sana. Yaani hiyo hapo ni ngumu sana kwa watu kufanya.
Unasikia Shobage?
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Bana Shoba, mimi nikiangalia kuna status ya manager wako ambaye ni Abia alipost, ilikuwa kama ni juzi kama sijakosea. Akasema kuwa anatafuta manager. Manager wa Vibration Music. Nikashindwa kuelewa vipi manager wa Vibration yuko wapi mpaka atafute mwingine.
Nafikiri Moses Mr. RTID
Yeah.
ni mtu ambaye alikuwa anasimamia vitu vingi sana kwa yaani kuvikabili vile vitu inamuomba sana.
Yeah. Namuomba sana.
TV nini biashara vyake ko na wasanii ko lazima mjie kipengele ko ndo kaona hapana tafuta mwingine manager. Ila ipo pale pale.
Ikabidi mtafute. Yupo pale pale. Lakini labda tuseme manager msaidizi ndo anatafutwa.
Yaani kama vile yaani kwa sababu ya wasanii tu.
Ya wasanii tu. Kwa hiyo wasanii ndo mmeachana kabisa. Yaani japokuwa nyote ni Vibration lakini nyinyi nayo ndo mnaepukana kabisa.
Sio kuepukana, yeye ni familia na ni meneja ambaye alitangulia, japokuwa tutakuwa na mwingine ambaye atakuwa tupatia madini tofauti na ya kwake.
Yeah, na ya kwake. Yeah.
Ila yeye naye ni manager pia.
Yeah. Labda sababisho ni hiyo moja tu kwa sababu ya ubizi wa kazi zake. Unajua kila mtu lazima ubalance muda. Siku ina masaa kama 12 hivi, yani mchana mzima kwa huku kwetu Afrika. Lakini wazungu wanaendelea masaa 24, lakini Afrika tunasema ni masaa 12. Labda kwa nini sio napanga huu hapa ni muda wa Vibration Music, huu hapa ni muda wa Vibration TV, huu hapa ni muda wa biashara, huu hapa ni muda wa hivi.
Ya unajua hivi vitu vinaomba akili sana na ukizingatia mziki ubunifu mwingi, kwa unakuta muda mchache sana wa ubunifu ni mdogo sana.
Yeah. Yeah. Mbunifu. Yeah.
Unakuta kazi nyingi sana ambazo zinambebea pale ni za nyumbani.
Yeah.
Pale ahudumie wateja nini, unaona pale ana Kibaha fulani pale. Kwa hiyo inamjia ugumu sana.
Oh. Kwa tuseme ameachana kabisa na wasanii sasa hivi anabaki na media na vinginevyo.
Tuseme hivyo, tuseme hivyo.
Tuseme hivyo. Au sio? Hongera kwanza kwa kuchukua tunzo ya video bora.
Asante sana.
Au sio? Ulikuwa kwenye kipengele cha upcoming of the year kama sijakosea, ulikuwa wewe na Shoba Shoba, lakini tumekuja kuona wewe na Balenciaga, kumradhi nimekosea hapo, wewe na Balenciaga.
Na Balenciaga. Yeah.
Lakini tukaja kuona ambaye amechukua labda upcoming alikuwa ni Bido Bido Star. Vipi kitu kama hicho unaweza kukijaji vipi?
Na niseme kwa Bidobido.
Yeah.
Bidobido na nampatia congratulation kwa yeye kubeba ile tunzo, lakini bana Vibration imefanya kazi kubwa sana mwaka huu.
Yeah.
Uangalie wasanii ambao wameanza upcoming ambayo imekuja na kutambulika zaidi.
Yeah.
Ngoma zetu zinapigwa nje.
Ni vibration.
Na wasanii ambao tushazungumziwa na media kubwa kubwa, tushapostiwa na media kubwa kubwa. Sasa nije kuangalia kwa ndugu yangu Bidobido, tuangalie ngoma yake ambayo imeenda zaidi, tutoto ile sielewi. Na ngoma ana ngoma tofauti na ule mwanamke.
Sielewi, yeah.
Kwa hiyo sio muziki sasa.
Tofauti na mwanamke nani?
Kuna demu fulani kama anaitwa kama ndo Riziki.
Riziki.
Demu fulani hivi mfupi mfupi.
Ambo Eliza.
Ndio Elisa, huyo demu.
Kwa tofauti na Eliza yaweza katoboa.
Kwa si Vibration hatujachoma kwenye kiki yoyote, hatuna kiki yoyote.
Yeah.
Ila muziki wetu umeenda zaidi.
Nenda zaidi.
Umeenda zaidi. Nafikiri kuna kipindi ambacho kama unajua ngoma ya nani?
Ngoma gani?
Ya Nyagomeni ile ngoma.
Yeah. Ya Pacho.
Kuna kipindi matime.
Matime.
Alienda kule akahojiwa. Kuna wasanii walitajiwa kule, walitajiwa Vibration na sisi.
Ya kulikuwa Vibration, Stasha na Nyago ndo alisema.
Na ni Vibration na Nyago. Jeni.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ni kitu kikubwa sana. Afu imagine sisi ni kama mingi. Sasa nani niulize Bidobido ila napatia tu ameshinda, ameshinda.
Mbona umekata kauli? Jiulize ila Bidobido.
Ameshinda. Ameshinda. Hajafanya kazi kubwa. Kuna watu wamefanya kazi kumshinda. Tuangalie kama Janja Nesto. Ana mangoma makubwa, yani ngoma kali zaidi yake zimeenda.
Tena Zimeenda.
Uje angalie Bidobido na Janja, si tofauti. Kwa tuzo zao wao wanagawa tu, mradi kama ni ndugu yao wanampatia.
Tofauti. Wanampatia. Ila unavyohisi kama Shoba ungechukua tunzo kama ngapi wewe kama Vibration pale ungechukua 4, 5 ama 30 zote?
Uhakika pale ilikuwa ni tunzo tatu.
3.
Uhakika kabisa.
Tunzo gani na tunzo gani na tunzo gani?
Ilikuwa video bora,
Video bora ambao ulichukua, collaboration bora, coming.
collaboration bora na coming. Hauwezi ukaweka coming tofauti na sisi. Sema tu ni hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye coming mmetofautishwa, yani mmoja amekaa hivi, mwingine amekaa hivi.
Yaani angechukua Balenciaga, angechukua mimi, ingekuwa tu Vibrations moja kwa moja.
Ni vibrations. Yeah. Au sio?
Yeah.
Vipi kuhusiana na video bora? Umesema kwa video bora na pia ulikuwa tegemea kama video gani?
Video bora tulichukua ilikuwa ni collaboration bora, ilikuwa I Level Remix.
Collaboration. I Level Remix. Yeah.
Ile pale walimpatia Nyago mani kwa sababu wamefanya na Chino, lakini haizi kaenda kama I Level bro. Mimi najua wewe unajua umeme wa I Level hivyo, unaelewa.
Naelewa.
Kwa acha tu yapite.
Yapite. Bana, nisichukue muda sana maana muda si rafiki. Kuna kipi cha kuongea labda kuhusiana na shooting ya leo?
Ya mimi naomba tu wazidi kufuatilia Vibrations kwa mwisho wa mwaka huu lazima tuwafurahishe.
Yeah. Yeah.
Tuwafurahishe na machupa. Yaani ni machupa, yaani tunaanza hapa bado watakufa.
Na kuendelea. Au sio?
Yaani tunawaua mwaka huu, labda tunzo zao hapane huko, lakini ni machupa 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 mpaka wakimbie.
Yeah. Machupa. Yeah. Una kipi cha kuahidi mashabiki kuhusiana na funga mwaka labda?
Nafikiri tu ni big vibe ama piano, niwaambie hivyo, ama piano kubwa sana, ni ngoma kubwa, yani ya kitofauti, wataenjoy.
Yeah. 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 Au sio?
Siwezi kawaangusha na hatuwezi tukawaangusha.
Nimependa ana mwezi mkaangusha. Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Mimi naitwa Gatopas DR Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera si mwingine Director Chucks. Tuzidi kuwekeza muda, tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.